Imani yangu kwamba uko salama na uko vizuri kabisa, kabisa kwamba unapokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuangazia baadhi ya taarifa zinazoendelea kujitokeza kipindi hichi ambacho kuna katazo ama sitisho la Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kuweza kusitishwa kutokana na COVID-19. Nazungumzia virusi vya corona ambavyo ukweli ni kwamba vimeutikisa ulimwengu na baadhi ya michezo, lakini pia baadhi ya matamasha mbalimbali yanahusisha michezo na mikusanyiko yameweza kusitishwa kutokana na tishio hilo ambalo limekumba ama limekumba ulimwengu. Lakini yote kwa yote ni bado ziko taarifa mbalimbali. Kumbukwe mchezaji Gadiel Michael Mbaga ambaye ni miongoni mwa mabeki waliosajiliwa na Simba katika msimu wa dirisha kubwa lililopita la msimu wa 18-19, ikiwa ni chini ya mwalimu Aussems Patrick akitokea Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji alikipiga Azam kipindi cha mwanzoni na baada ya hapo alijiunga na Young Africans, lakini kama alianza kukosa nafasi hivi akiwa Young Africans, licha ya kwamba alikuwa ni miongoni mwa mabeki mahiri wa Taifa Stars. Licha ya hivyo ni kwamba bado alisajiliwa na Simba Sports Club na baada ya hapo amekuwa kama hapati namba ya kudumu hivi mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinamweka ama vinaiweka nafasi yake rehani, na hii imekuwa ikimpa wakati mgumu pia kuweza kuitumikia katika kikosi hicho kwa wakati wote ambaye ameendelea kuwepo ndani ya kikosi hicho chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck. Lakini yote kwa yote bado angali anaendelea kupambania kuona namna gani kuweza kupata namba. Nadhani kipi kilichojiri? Karibu sana, hakikisha kwamba una subscribe ni kufahamisha na nikujuze sasa kwa undani kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali ambazo zitakuwa zimejiri. Mchezaji wa zamani wa Young Africans na Taifa Stars Bakari Malima Jembe Ulaya amemshauri beki wa Simba Gadiel Michael Mbaga kuweza kufanya maamuzi ambayo yeye binafsi anadhani yatakuwa mazuri, kuangalia uwezekano wa kuhamia timu nyingine katika msimu unaokuja. Malima amesema jana kwamba Gadiel Michael ana kipaji na ili akiokoe anatakiwa kuondoka Simba alikoshindwa kutamba mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ambaye anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza na mwalimu Sven Vandenbroeck. Sina maana mbaya kumshauri hivyo kwa sababu ni muda wake wa kucheza, hivyo lazima abadili upepo anapoona haoni mwelekeo wa yeye kucheza katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimekuwa na ushindani wa namba kwa baadhi ya wachezaji ambao wako baadhi ya wachezaji waliokumbana na ushindani huo wa namba na hawajapata namba mpaka sasa. Nikimzungumzia mchezaji kama Yusuf Mlipili, Saidi Hamisi Ndemla, baadhi ya wachezaji wengine ambao ukweli ni kwamba wako lakini wanasotea bench wakiaminiwa kwamba ni wachezaji wenye uwezo mkubwa. Lakini Gadiel Michael mara baada ya kusajiliwa walifikiri kama angekuja kuwa beki nambari 1 kwa upande wa nambari 3, kwa maana kwamba kwenye nafasi ya namba 3, kwa maana kwamba angekuwa ndiye anayemuongoza Mohamed Hussein, lakini Mohamed Hussein amekuwa kwenye piki nzuri kuliko yeye, kitu ambacho pia kimekuwa kikimpa mwalimu nafasi ya kuweza kuchagua nani aanze katika michezo hiyo, huku Mohamed Hussein akipata namba kwa muda mrefu zaidi. Baadhi ya mashindano kama FA ndio ambayo Gadiel Michael amekuwa akipata namba. Ikumbuka kuna mchezo alicheza dhidi ya Stand United ambako ndiko alikopata nafasi ya kucheza Gadiel Michael na kuwa captain katika mchezo huo kwa mara ya kwanza katika historia yake ya mpira, kitu ambacho pia kinampa kitu cha kuweza kukizungumza. Lakini amesema Gadiel Michael ni miongoni mwa wachezaji vijana ambao wanapaswa kutumikia timu ya taifa akiwa kwenye ushindani wa kiwango cha juu, akisisitiza kwamba kukaa kwake bench hakumpi taswira nzuri kuweza kuichezea timu ya taifa. Ukiachana na Gadiel Michael, Malima alimtaja beki wa Namungo Hamisi Mgunya kwamba anapaswa kutupiwa jicho akiamini atafanya maajabu katika timu ya taifa Taifa Stars. Moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kumpa Malima kazi kubwa ya kufikiri juu ya wachezaji hawa ni pamoja na jinsi ambavyo anatazama kiwango chao kikubwa ambacho wanacho, lakini uwezo ambao wamekuwa nao kushiriki katika michezo mbalimbali umekuwa mdogo. Ukimwangalia Gadiel Michael ni miongoni mwa mabeki ambaye alicheza katika timu ya taifa ya Tanzania mapema kabisa, lakini ameonekana kama sio msaada ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Haijafahamika fika kwamba itakuwa ni mfumo unaomaliza Gadiel Michael ama ni kipi ambacho kimekuwa kikimpa wakati mgumu kuweza kuhakikisha kwamba anapata namba katika kikosi hicho. Lakini lazima tukubali kwamba umri wa Kevin Patrick Undana Erasto Nyoni unaelekea jioni, na mimi ni wachezaji muhimili kwenye kikosi cha Taifa Stars, lazima waandaliwe vijana mahiri ambao wanaweza wakapokea kijiti hicho na kufanya vizuri kadiri ambavyo watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kuwa sehemu muhimu ya kikosi cha taifa cha Taifa Stars. Amesema mbali na kuitwa Stars, Malima amesema pia Simba na Young Africans zinaposajili zinatakiwa kuangalia vijana kutoka timu za ndani, yaani Tanzania, ikiwa ni kama moja ya vitu ambavyo ni nguzo ya kuwapeleka wachezaji katika timu ya taifa Tanzania na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata namba ya kudumu na ambayo itawapa mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wana uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri, lakini pia kuweza kuitumikia timu hiyo kwa muda mrefu. Ukiangalia kile Kevin Patrick Ondani pamoja na mwenzake Erasto Nyoni wametumikia timu hiyo kwa muda mrefu. Ukiangalia Gray Morris ni kwa sababu wameanza kuingia kwenye timu ya taifa wakiwa kwenye kiwango kizuri, wakiwa wadogo, kwa hiyo wameweza kufanya vizuri. Ukiangalia Kevin Patrick Ondani anatimiza miaka 36, kama hajatimiza nadhani birthday yake ishapita. Kwa hiyo umri wake, lakini wakati wake pia Cotton ni sawa na umefikia jioni. Sasa hivi sio mchezaji wa kusema unampa asilimia zote za kukupa kile ambacho alikuwa anakiofa kwa miaka miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho tunakiona kwa Tanzania kwa sasa hivi na baadhi ya wachezaji ambao wanachipukia katika nafasi hizo. Nazungumzia kina Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anatokea pale Coastal Union, Simba akionyesha nia pia ya kuweza kumhitaji kama sehemu ya mchezaji ambaye huenda akawa msaada katika msimu ujao katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini katika timu ya taifa Tanzania tayari ameshakwisha kuingia kwenye timu ya taifa, amepata nafasi hiyo kupitia kwa mwalimu Etienne Ndayiragije ambaye ameweza kumuita na kumpa nafasi hiyo ili kuweza kujiamini, lakini pia pale ambako atapata nafasi ya kufanya hivyo huenda akawa muhimili mkubwa katika nguzo ya ulinzi ya katikati ya Taifa Stars, lakini pia ameendelea kuwa muhimili mkubwa na muhimu katika kikosi hicho katika michezo kadhaa ambayo tumeshuhudia kikosi cha timu ya taifa Tanzania ameweza kufanya vizuri, lakini bado hata kikosi kilichoitwa kabla ya sitisho la virusi vya corona bado alikuwa sehemu ya wachezaji muhimu sana ambao ukweli ni kwamba alifanya vizuri na amejitahidi kuweza kuona namna gani na jinsi gani ya kuweza kujiimarisha katika kiwango chake kizuri na muhimu. Lakini hayo Malima anayoshauri wakati huu ni mambo ambayo yalitakiwa kufanyika kipindi cha muda mrefu kweli kweli. Sio kwamba napinga wachezaji wa kigeni, ila kuna wazawa ambao wana uwezo wa juu ambao wanaweza kuwa msaada kwenye timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kwa sababu tukiangalia jinsi na namna ambavyo timu yetu ya taifa imekuwa labda ikipata matokeo ambayo wakati mwingine unaweza ukasema sio mazuri sana kutokana na aina ya wachezaji ambao mara nyingine wamekuwa wakituwakilisha ama kutufikisha katika sehemu ambazo sio nzuri. Lakini kubwa zaidi nyingine ni kutazamia kwa baadhi ya wachezaji ambao Simba amekuwa akionyesha nia kuweza kuwahitaji kama alivyo Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kwa sasa ameonyesha nia kuweza kumhitaji katika dirisha kubwa la usajili ambalo huenda pia wakakamilisha swala hilo, kwa sababu wanachotaka ni fedha, na Simba nadhani hilo halina tatizo kwao, kwa sababu ukiangalia jinsi na namna ambavyo nguvu yao ya ushawishi ya kumpata mchezaji imekuwa, mara nyingi wamekuwa wakionyesha jeuri ya fedha, kitu ambacho wako vizuri, na nina imani kwamba watafanikiwa kuweza kumsajili Bakari Nondo Mwamnyeto, na kama watafanikiwa hivyo basi itampa credit nyingine Mwamnyeto ya kuweza kuitumikia timu yetu ya taifa ya Tanzania vizuri zaidi akiwa kwenye timu ambayo inampa changamoto, lakini pia anaendelea kujifunza mengi makubwa huku akiwa na raha mustarehe ya fedha atakuwa azipata, kwa sababu nafahamika fika kwa sasa hivi Tanzania moja ya klabu iliyojiimarisha vizuri katika swala la malipo, Simba nayo imo katika listi hiyo, na hili linawezekana pia likampa Mwamnyeto jinsi ya kujiamini zaidi, kwa sababu wachezaji wengi wametumika katika timu ambazo mara nyingi zimekuwa haziko vizuri sana kifedha. Mara nyingine wamekuwa katika mambo ya kufikiri ambayo hayawapi njia nzuri pia kuona jinsi na namna ya kutengeneza kipaji chao kusogea mbele zaidi ya pale ambako wapo. Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa kwenye tetesi za mapema zaidi kuhusiana na yeye kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ukweli ni kwamba ameweza kutoa taarifa pia yeye mwenyewe kwamba tayari kuna mazungumzo yameshakwisha kufanyika ya awali ambayo huenda yakamfanikisha yeye binafsi kutua katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo ukweli hali kama itakuwa hivyo huenda akawa katika mahala salama. Ndivyo ambavyo baadhi ya wachambuzi wamezungumza na kueleza umma wa Tanzania kuhusiana na jinsi na namna ambavyo uwezo wake, kipaji chake, lakini pia alivyofanikiwa kufanya katika maeneo mbalimbali. Tumeshuhudia Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa mpira, na kila siku za hivi karibuni amejizolea pia sifa kubwa sana nchini, na inawezekana ndiye beki ambaye anazungumziwa zaidi sasa hivi hapa nchini kwa sasa. Nyota yake inang'aa kama uso wa Hamisa Mobetto, ndivyo ambavyo watu baadhi wanaweza kusema kitaalamu, na inasisimua kweli kweli kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa kwenye piki nzuri, anazungumzwa hadi na wakongwe wanaokipiga katika nafasi hizo, akiwemo kina Erasto Nyoni, kina Kevin Patrick Undan, Cotton na baadhi ya watu wengine ambao wanakipiga katika nafasi hizo mbalimbali ambazo huenda pia ikawa sehemu mojawapo ya kumpa credit ya kutoa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwamnyeto yupo pale Coastal Union Tanga na anakipiga na mwenzake, anapiga kazi moja nzuri sana ya maana, mtu mmoja kwenye haiba ya upole kwenye sura yake, lakini Uwanjani ni moja kati ya watu hatari na tishio kwa mastrika ambao wamekutana naye kwa mara kadhaa. Amezuia mastrika ambao wanatishia sana kwenye ligi kuu VPL, na hili pia ameweza kulifanya sana na haiba yake ya upole kwenye sura, lakini uwanjani anafanya kazi yake vyema sana. Lakini Young Africans ilimtaka ama ilitaka kumsajili mwanzoni mwa msimu huu, nazungumzia dirisha kubwa lililopita, ikashindikana. Inasemekana kwamba Coastal Union walitaka pesa nyingi, na kwa sasa Simba wanaonyesha nia ya kuweza kumsajili na tayari unaambiwa mambo yamekamilika. Milioni 85 pamoja na gari ya Crown ameipata. Ni yeye tu sasa amue lipi la kufanya hapa mwanzoni, lipi la kufanya mwishoni, lakini mambo yote yanadaiwa kwamba yako vizuri pale Simba Sports Club katika kukamilisha dili hilo ambalo huenda kama likikamilika mambo yakawa mazuri, kwa sababu jinsi na namna ambavyo Mwamnyeto amekuwa akisifiwa na uwezo wake tuliokuwa tumeshuhudia kwa wale ambao tunaitazama ligi kuu Tanzania bara na baadhi ya michezo mbalimbali ambayo inachezwa hapa Tanzania, akicheza na timu kubwa, amecheza na Young Africans, amecheza na Simba. Licha ya kwamba timu itafungwa, lakini kiwango chake bado kitasalia kuwa juu, na ndiye captain ama ndio mbeba kitambaa, lakini pia ndo nahodha wa timu hii ya Coastal Union, na dhumuni hili amepewa ikiwa ni moja ya sifa kubwa aliyojizolea ya kazi anayoifanya. Lakini alimwaminisha pia mwalimu, namzungumzia Juma Mgunda, miongoni mwa mwalimu pia waliofanya vizuri Tanzania kwa kipindi ambacho amelifundisha soka na amelitumikia soka la Tanzania, na sote tumeshuhudia kwa hakika ni moja kati ya makocha wazawa ambao wana jambo la kuweza kujifunzwa kwa watu wengine, ni shule kwa baadhi ya makocha wengine wazawa na mengine mbalimbali. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai tuweze kuchambua taarifa kama nilivyofanya hapa. Tuangalie kwa kina yapi yanayojiri kwenye michezo, lipi linalozungumzwa. Hapo umesikiliza taarifa mbili tofauti. Umsikiliza Gadiel Michael anashauriwa kuweza kujiunga na timu nyingine, yani aondoke Simba. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Lakini umesikia pia hilo la Bakari Nondo Mwamnyeto, miongoni mwa mabeki wakati wazuri anakipiga pale Coastal Union. Simba tayari wanadaiwa wameshamalizana naye, inasubiriwa wakati tu ufike na watamtangaza, watafanya announcement kama ambavyo amekuwa akifanya katika misimu kadhaa iliyopita na namna walivyofanya pia kwenye matangazo kadhaa ya wachezaji ambao walifanikiwa kuweza kuwasajili. Simba wako kwenye piki nzuri na wako kwenye wakati mzuri pia kuhakikisha kama lisingekuwa janga hili la virusi vya corona, basi wana uwezekano wa asilimia nyingi sana kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu wana alama 71 mara baada ya kupiga michezo 28, lakini wanaofuatia ni Azam mwenye alama 54 mara baada ya kupiga michezo 28 hivyo hivyo. Lakini nafasi ya tatu inashikiliwa na Young Africans mara kupiga michezo 27 na alama 51, tofauti ya alama 20 dhidi ya Simba Sports Club, kitu ambacho pia kinawapa Simba uwezekano mkubwa wa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa 19-20 kuelekea kwenye msimu wa 20-21. Huenda Simba tukawashuhudia kwenye klabu bingwa barani Afrika kama pale Agasti, kama mambo yatakaa vizuri. Tumwombe Mungu ili janga la corona liweze kukaa kwa utulivu, manake liishe, na baada ya hapo mambo nadhani yatakuwa salama salimin, nasi tutarejea kwenye ratiba zetu za kawaida kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa siku zote hizo. Karibu tena wakati mwingine, hakikisha kwamba una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako. Mimi kiungo changu ni kimoja tu, na kuunganisha wewe na maoni yako, kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Wewe unaifuatilia Dream Online TV kila mara, umekuwa mwanafamilia wetu kwa wakati wote huu. Asante sana na nishukuru wote ambao tumeendelea kuwa pamoja kwa wakati wote huu. Fuatilia taarifa zetu zingine zinazochukua nafasi kote Tanzania.